Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawaletea majibu ya mambo ambayo wengine mmeniuliza na mmeshangaa, nimekuwa kimya kidogo, lakini nilikuwa na tafakari namna gani ya kujibu nikiwa na ushahidi wa maandiko juu ya uchawi uliofanywa na Pastor Ezekiel Odero, mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa sina mashaka naye kwa kiasi kidogo, lakini nikiwa na mashaka naye kidogo, yaani mtumishi ambaye namwamini, lakini kuna eneo bado nakuwa na mashaka naye kutokana na mwelekeo wake. Labda niwaambie tu makosa ya watumishi mbalimbali huwa yanatofautiana. Kuna watu ambao wanafanya uasi kwa makusudi kabisa, ndiyo staili yao wakiwa wamejificha ndani ya makanisa, na kuna watumishi ambao wanafanya uasi wowote ule, lakini hawajui kuwa wanafanya uasi. Sijajua Pastor Ezekiel kwenye hili kama anakuza imani yake akafikiri labda tendo hili limo ndani ya matendo ya imani. Nataka niwaambie kwa mujibu wa Biblia, ukifanya tendo lolote la kiimani kwa ajili ya kumdhuru mtu, wewe ni mchawi. Narudia, hakuna mahala Yesu ameagiza wala Israeli wameagizwa wafanye kitendo fulani cha kiimani ili kumfanyia mtu awe mchawi, yaani aharibikiwe. Sasa inawezekana kwenye Israeli pengine hatuwezi kujua, lakini Israeli wenyewe ndio wamezuiwa kwa mujibu wa ile agano, kwa mujibu wa maandiko na kwenda kuyatoa, wameambiwa asiwepo atakayekuwa analoga kwa mafundo kama alivyofanya Ezekiel, kwa sababu matendo hayo ni machukizo. Israeli waliambiwa. Tuje kwa Yesu. Kwa Yesu hakuna mahali panasema tuwaombee watu mabaya, hakuna mahali panasema tuwaloge watu kama alivyofanya Pastor Ezekiel. Nataka kanisa lote duniani mjue alichokifanya Pastor Ezekiel ni uchawi. Amefundisha kanisa lake uchawi na amefanya uchawi hadharani. Sijui mnanielewa? Wakati mwingine kuna watumishi wanasafa, wanapatwa na matatizo mengi duniani, Mungu akizitumia serikali kuwatesa. Wakati mwingine huwa sio kosa la Mungu, wenyewe wanajianika wazi kuwa ni wakosaji, huwa ni wakosaji. Kina Mackenzie wanapata mateso kwa sababu wamemwacha Mungu. Sasa hiki ulichokifanya Ezekiel Odero, kwa ujumla mimi siku zote nakupenda, napenda sana baadhi ya mafundisho yako ni mazuri kabisa, lakini kwenye hili umechanganya uchawi ndani ya mafundisho. Sasa kama umechanganya uchawi, huwezi ukawa chini ya mali ya Mungu. Unajikabidhi kuwa mali ya shetani kwa sababu wewe umefanyika kuwa machukizo. Narudia, umefanyika kuwa machukizo kwa kufanya uchawi uliokatazwa ndani ya maandiko. Yaani wewe mtumishi ukifanya kitu ambacho kimekatazwa, ni afadhali ufanye kitu ambacho hakijaruhusiwa wala hakijakatazwa kwenye maandiko. Tutasema labda Roho alikuongoza. Lakini hiki ulichokifanya ni uchawi unaojulikana kabisa. Ni uchawi wa zamani sana, na wachawi wanafanya hivyo wanapotaka kumloga mtu wanatumiaga mafundo. Hii ni staili ya kuzimu kabisa. Kwa hiyo mnaomwamini Pastor Ezekiel, kama mtaona hiki mpaka maandiko haya mtayapinga, mmeshanunuliwa na shetani, mmeangamia milele, maana hakuna atakayeweza kuwabadilishia uelewa tena mkikosa kuelewa hili ninachowaambia. Alichokifanya baba yenu hapo ni uchawi, na kibibilia yeye anakuwa ni chukizo kwa Bwana na anapaswa atubu. Ule ni uchawi, ni uchawi, yaani uchawi mara mbili. Ni afadhali ningefanya maombi tu ya kumlaani mtu ambayo kibiblia nayo ni makosa, ni dhambi, lakini yeye amefanya tendo lililokatazwa kwenye sheria ya Mungu kwamba lisifanyike, na ni tendo la uchawi, yaani kuloga kwa mafundo. Maana kuloga maana yake usifanye mafundo kwa ajili ya kumfunga mtu maisha yake ama kumtesa mtu maisha yake. Nimemaliza. Angalia alichokifanya, alafu angalia Kumbukumbu la Torati, andiko ambalo limetolewa hapo nililotoa mimi, uliangalie kwenye skrini yako. Mungu akubariki. Endeleeni Kujihadhari na shetani anayekusanya watumishi na kukusanya watu na kuwaweka fungu la jehanamu, kwa sababu siku zimeisha. Narudia, siku zimeisha. Mtajikuta wengi mnaangukia jehanamu kwa mafundisho ya kipumbapumbavu kama haya. Mungu awabariki sana.
Unaona hii kamba hii? Hii ni maisha ya mtu nafunga. Nimefungua mmoja, nimefunga mwingine.